Yeye ndo atakuja kuipata yeye. Wewe kwenda na wewe hauwezi kumpata yule pale.
Muhasibu akamatwa na polisi kwa amri ya naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa wizi wa fedha za wafanyakazi ambazo zilitakiwa zipelekwe katika hifadhi ya jamii. Amesema kuwa haiwezekani wafanyakazi wawe wanakatwa mishahara alafu wao wachukue pesa na hawapeleki hifadhi ya jamii huku wafanyakazi wakiwa wanahangaika.
Sababu tunataka tupate taarifa pale, haiwezekani nchi wafanyakazi wakawa wanakatwa mishahara, alafu ninyi mnachukua fedha mchango wa mfanyakazi ampeleki hifadhi ya jamii, huyu mtu anabaki anahangaika.
Hivyo kwa mujibu wa sheria, kitendo kilichofanyika ni wizi kwa sababu pesa za wafanyakazi zinatumika katika matumizi mengine.
Hii ni kama uwizi tu, kuchukua fedha ambayo ni ya mtu mwingine kuibadilisha matumizi. Na hata nikikwambia kwamba mnaitakasa, mnaitakatisha, inaingia katika mazingira hayo hayo.
Mtazamaji wa Medani TV, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram.